Haya maisha magumu sana yani. Wazazi wanapoteza pesa kuanzia darasa la kwanza mpaka nimemaliza chuo kikuu. Hakuna ajira yani. Yaani nimekaa kaa tu yani, mwisho wa siku naanza kuperuzi peruzi ujinga ujinga tu. Haya maisha mpaka lini sasa? Au nianzie nini, niwaze nini, nifanye nini, bebe zege au nifanyeje? Maana ajira hamna, yani na degree yangu nimekaa tu yani kama bogazi fulani hivi. Maisha haya bwana. Sio mchezo yani.
Karibu.
Shemegi.
Nini?
Hivi tabia itaendelea mpaka lini?
Tabia ipi?
Hivi shemegi, imefikia hatua umemdharau mdogo wangu mpaka mimi mwenyewe umefikia hatua umenidharau. Unaleta mwanaume tena ndani.
Hivi wewe ni kama nani wanioje hivyo? Wewe ni kama ni kwenye nyumba.
Ni mke wa mdogo wangu.
Mke wa mdogo wangu, yanakuhusu? Eh? Bwana fanya kilicho kuleta hapo. Umesikia eh? Masaa kufuatilia wewe sio mume wangu.
Hivi unajua mimi shemegi nakuangaliaga tu. Kila siku nakuangalia tu. Anatoka mwanaume huyu anaingia huyu.
Mbona nifuatilia sana? Kwanza wewe ni mbwa uliofugwa hapo. Umesikia eh? Usitaki kupandisha sauti.
Shemegi,
Nitakutimua hapa.
mimi nakuheshimu sana.
Umesikia? Eh, wewe nakuhusu nini?
Sio inanihusu nini?
Unataka nikuingize wewe ndani?
Inaniuma, unajua shemegi inaniuma sana.
Unataka nikuingize wewe ndani? Eh?
Sasa nakwambia hivi, leo ukinyanyua mguu wako kamuingiza wewe mwanaume ndani, nitaacha kufanyia shemegi, utakuja kujutia.
Ehe. Utaifanya nini? Nijutie nini? Tena funge ile kopo lako. Sitaki unifuatilie, umesikia? Sitaki unifuatilie.
Wewe unaongea sana. Wewe unaongea sana.
Ehe, unataka nini? Unataka nini?
Ukiinua mguu wako kumuingiza huyu mwanaume ndani hapa.
Utanifanyaje? Unataka nini?
Yaani mtu umeolewa na mdogo wangu, umetolewa tu huko kaletwa ndani, unakuja kutuharibia nyumba hivi.
Mdogo wako yuko hapa.
Aha.
Hafurukuti, hasikii la mkuu wala la mkuu.
Aha. Sasa kama unamuonea mdogo wangu, mimi kaka mtu nipo, nitasimama badala yake na kuonesha.
Umesikia eh? Ehe. Ehe. Haunifanyi kitu. Umesikia? Wewe kigaragosi.
Sasa chukua mwanaume wako ingiza ndani. Na wewe brother unapenda ganda, mteremko kama ganda la ndizi. Ngoja uje uone.
Baby, achana naye huyu, wenzetu sisi.
Bulaza kana kuuma.
Ah, ingia. Mimi nataka niwaoneshe.
Achana naye huyu. Mshamba nini?
Ah, hautaki kunisikiliza si ndio? Mwanaume naongea na unaongea.
Utanifanya nini? Eti mwanaume naongea unaongea.
Mwanaume naongea na unaongea.
Unataka nini?
Sasa ingia ndani.
Naingia.
Bulaza bulaza.
Ingia ndani.
Lakini ngoja nimuulize.
Baby, achana naye huyu. Anapotezea muda wako huyu.
Ingia, mbona mwingii?
Wenzetu baby.
Ingia. Aha. Mnaonesha dharau eh? Subiri.
Ndio maana umesoma kote umekosa kazi. Kwa ajili ya umbea umbea tu.
Sawa, ila nataka nikuoneshe kwamba sisi ni Mababiloni.
Umetoka mshale sana wewe. Nenda zako wewe, nenda wewe.
Sawa, nenda, nenda. Ila nataka niwaoneshe kwamba mimi ndo Babiloni. Kwa hapa Tanzania Mababiloni tupo wawili tu, wa kwanza ni mimi. Sasa ngoja niwaoneshe.
Kaa hapo usubiri nikupikie ule, muone wewe.
Sawa, sawa.
Una hata haya.
Utakuja kunishukuru baadaye. Utakuja kulia shemegi. Subiri uone. Yaani shemegi nakwambia hapo unajibu mambo ya kijeuri jeuri. Sasa ngoja nikuoneshe na watilia kufuli hapo. Shenzi mimi hapa. Tia kufuli. Sasa nataka nimuoneshe sasa. Nampigia dogo hapa. Kwanza hamna haja kumpigia, namfuata huko huko kazini kwake. Nakuja ili aone.
Unasikia mpenzi?
Yeah, baby.
Acha mimi niwahi.
Baby, yani leo jamani baby wangu nimeenjoy. Yaani nimefurahi tamaa yangu kanifurahisha hivi.
Ni kawaida.
Kweli. Kwa hiyo baby, lini sasa tutaonana tena?
Mimi nipo, ukinihitaji mimi nitakuja.
Si unajua yani nakupenda sana baby wangu.
Lakini unajua nini?
Niambie.
Hata mimi nimeenjoy sana.
Jamani kweli.
Ngoja mimi nikuache, mimi niwahi.
Sawa baby.
Unajua nini? Nimeenjoy sana. Raha ya mapenzi ni kumpata anayekupenda.
Unifeel mimi.
Unajua hizi siku inatakiwa ziwe nyingi nyingi kwenye dunia.
Jamani.
Lakini sema umejipatia bahati, umepata mwanaume mwenye ndevu nzuri.
Acha basi baby.
Sema lakini wewe mbona ufunguki?
Ha? Mungu wangu, tumefungiwa. Itakuwa shemeji yangu huyo.
Sijui kaniambia kwamba umenipangia njama na umeo mje mniteke.
Jamani baby, tunaweza kumtoa watu wa kwangu. Naweza kufanya hivyo kweli jamani? Siwezi. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Wewe.
Serious.
Au shemeji yako yule aliyekuwa amekaa hapa alikuwa serious.
We Shem. Shem. Mungu wangu, unafanyaje sasa mimi jamani?
Fanya mazingira basi mimi nitoke nisije nikakutwa na umeo humu.
Shem.
Yule mwanamke wewe.
Shem. Shem.
Ingia basi na shemeji yako afungiwe wana.
Yaani hapa sijui nafanyaje mimi jamani. Nipigie simu.
Unajua mimi ninawahi.
Basi mimi haipatikana, sasa mimi nifanyeje baby? Jamani mimi hata sielewi, sio nafanyaje? Na mume wangu ndo mdaka kutoka kazini. Yaani mbwa ananichezea kweli jamani. Yaani sielewi sinafanyaje mimi. Jamani.
Hebu ongea, hebu mtafute shemeji yako, hebu muite basi aje afungue.
Apatikane kwenye simu. Sasa nifanye apatikane kwenye simu. Tulie hivyo hivyo tutatoka baby. Mimi hapa nishachanganyikiwa, nishavurugwa, yaani hata sielewi nafanyaje.
Mimi kila siku nakwambia, eh?
Naua mtu.
Shemeji yangu analeta mwanaume ndani unanikatalia. Sasa leo unataka ujithibitishie mwenyewe.
Kafungue hapo wewe, acha maneno mengi.
Ili kufuli ni la nani? Kufuli nimenunua kwa gharama sana ili nije nikuoneshe kwamba mke wako ana cheat. Angalia, chukua funguo hii hapa.
Wamo humu ndani.
Wapo humo ndani, mimi niamini 100%.
Hawa nakamata kama kuku.
Yaani shemegi ananijibu mimi fyoko fyoko.
Eh? Wamo humu ndani.
Ngoja leo aone sasa.
Wewe subiria, si wamo humu ndani.
Fungua mlango hapo uone.
Wanye fungueni, mwenye mji nimekuja. Toka nje.
Toka ndani.
Blaza.
Brother atakutia kichwa cha ulimi, brother nyoko.
Njoo huku wewe. Takutia makonzi, tulia. Njoo.
Toka njoo. Njoo kimpelempele. Baba leo natoka, yani leo. Subiria.
Umeona?
Hebu njoo hapa, mume wako nani? Mume wako kuku kunguru.
Nisamehe mume wangu, tuongee basi mume
Shenzi
Yaani wewe
wangu.
nyoko. Twende.
twende huku, mnaenda wapi? Mdogo wangu, umeamini? Umeamini? Umeamini maneno yangu?
Huyu nataka nimlambe kichwa huyu.
Unataka umlambe kichwa? Funga mlango. Unataka tukawafanyie finishing wapi?
Finishini. Huyu nataka nikampelekee moto sehemu fulani. Tulia nimalize hapa nikupeleke.
Shemu.
Amekuuza nani?
Ngoja.
Tulia ona na wewe.
Hapo wewe. Unaongea nini kwa wanaume?
Hebu mtie kichwa kwanza huyu atulie.
Wewe unaongea nini?
Takutia kichwa wewe. Kimya. Yaani unamla shemegi yangu unaona? Na shemegi tulia. Tulia shemegi. Hivyo ulishawahi kuniona rangi nitakupiga ngumi sio kwa idadi.
Tulia sasa unanichukulia mpole.
Unanibinulia mdomo. Ah, twende. Twende.
Kwenda huko. Nyoro.
Twende.
Penta.
Twende.
Nasikia kaka.
Eh?
Yaani ona hamna, nataka nimnyonye mapua.
Nakwambiaje? Mimi nilikuwa nakwambia unanikatalia wewe. Twende.
Inga kabisa mwanamke pita hapo. Pita huko.
Vichwa. Kaa chini. Kaa chini wewe. Sogea pale. Sogea pale. Sogea.
Wewe mbona yaani mimi unanichiti mimi na huyu jamaa huyu.
Wewe mlete huku, mlete huku. Kaa hapa. Unaangalia wapi? Geukia kule, geukia kule. Unaangalia. Tulia, tulia hapa hapo. Sasa mimi nataka ufanye maamuzi mimi nikiwa nimesimama hivi. Au unasemaje? Na mimi nikae?
Na nataka nianze na huyu. Hivi anaelewa uchungu wa mke wewe? Hivi ushawahi kuoa wewe?
Tulia kabisa, mimi niko naye nimemshikilia huyu. Fanya maamuzi yako kabisa mdogo wangu. Kila siku nilikuwa nakwambia unaniona mimi boya. Unaniona mimi namtaka mdogo wako.
Nataka nikuulize, hivi wewe ushawahi kuoa wewe? Ha? Naongea na wewe jamaa.
Na nilishawahi kwa mwaka fulani hivi.
Acha upuzi wewe, umezoea kuna nini kupepa wake wa watu. Hivi na wewe mwanamke wewe, hebu ngoja nikuulize. Kwa nini unanichiti?
Hamna mume wangu, nisamehe.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sikuridhishaki mimi chumbani, si ndio hivyo?
Hamna, hamna.
Eh? Ha?
Nimepitiwa tu mume wangu, nisamehe.
Alafu tena mchana kweupe kabisa hivi. Hivi wewe mwanamke, unajua hii issue yako nishawahi kuisikia zamani nikakataa. Si kaka uliniambiaga?
Mimi nilikwambia mpaka ukaniambiaje, oh, labda kaka unamtaka mke wangu. Mimi nimtake shemeji yangu mimi?
Hamna shemeji.
Eh?
Hapo hiki chenyewe chumbani kinakuja kinaniambia kwamba ho kaka yako mkorofi anataka tugombane sisi na wewe. Kumbe wewe ndo tabia yako.
Nisamehe mume wangu. Mume wangu naomba unisamehe.
Kaka, naomba unisamehe. Msiniue, msiniue.
Eh?
Mama ananitegemea nyumbani.
Ndugu yangu nataka nikufanyie historia wewe.
Nani kaka,
Utatateki.
Mume wangu naomba umsamehe.
usiniue.
Naomba umsamehe mume wangu.
Takupiga jiwe la jicho. Nyoko. Ulieni kwanza. Nimepata idea. Hivi kaka, huyu tukimtolea cha ukojolea sita make sense.
Ah, cha kukojolea. Ah.
Kwa sababu huyu ili mradi siku nyingine asirudie upuzi.
Ndugu yangu, sisi wote ni binadamu.
Nyoko, hivyo naweza vipi kuingia chumbani kwangu? Chumba cha kwangu, godoro la kwangu, kitanda cha kwangu, shuka la kwangu, mke wa kwangu. Unaingia ndani kwenda kufanya mazambi na mke wangu. Kaka, mimi nataka huyu nimkate masikio mawili yote.
Eh.
Naomba unisamehe kaka.
Nini?
Kaka.
Kaka, nitakutia kichwa wewe.
Wewe jibu kule.
Naomba unisamehe.
Hebu
Mimi naomba tu nilikuwa sijui uhakika kwamba huyu hapa ndio ni.
uhakika kitu gani wewe? Kwanza wewe sina kuona kuna soaga wewe takataka kule wewe. Hiyo kila siku na leo asubuhi nimekupita wewe. Kwa hiyo wangu unanichoreshea.
Naomba
Alafu na wewe kwa nini unanichiti?
Mungu nisamehe.
kaka.
Ni shetani tu amenipitia.
Mimi kwa nini unanichiti? Ha? Alafu wewe mwanamke,
Usiniambie shemeji, mimi nilikuwa nakwambia muda ule unanijibu fyoko fyoko.
Sitarudia tena.
Sasa hivi umekamatika.
Ni shetani tu shemeji alinipitia, nisamehe. Naomba nimsamehe.
Shetani.
Sitarudia tena.
ongea na mimi usiongee na shemeji yako. Hivyo unanichukulia poa ninapoongea ki Petro hapo unanichukulia poa eti?
Mungu sitarudia tena, sirudi tena.
Unanichukulia poa? Eh?
Yaani sirudi tena, sirudi, nisamehe.
Unanichukulia poa?
Sitarudia tena, nisamehe.
Naona tuelewani, ngoja nikueleweshe vizuri.
Hamna, hamna, hamna.
From now, kachukue nguo zako nisikukute nyumbani.
Hamna, nisamehe. Mume wangu nitaenda wapi mimi? Nitaenda wapi mimi? Nisamehe, sitarudia tena.
Hivi kaka huyu ananielewaka? Nyanyuka.
Hamna, mume wangu nisamehe.
Nyanyuka. Takutia kichwa mimi nyuko.
Kaka naomba
Wewe sitaki mazoea.
kaka nisameheni.
Hebu msogeze kidogo huyu.
Sogea hapo wewe, sogea hapo.
Jamani mawe haya msije mkaniumiza.
Oya jamaa, unanichukuliaje kwanza kwa mfano?
Naomba tu nisamehe mimi nilikuwa siamini kwamba yule ni mke wa mtu.
Yaani nakwambiaje, umeyatimba kwa mke wa Msukuma. Sio unaelewa maana ya mwanamke kabisa, unaelewa maana ya mwanamke. Mtu anaweka mwanamke wake ndani. Hapo unakuja unamchukua. Hapo unaingia chumbani. Adabu hamneti.
Sio hivyo.
Sasa kwa nini unanichukulia mke wangu?
Ni kujisahau tu,
Unaona mwanamke natunza kabisa, amenona nona, shavu lipo, shapu ipo. Kwa nini usiende kuopoa aliyokonta leo kamunyenembesha kama nilivyomfanyia wa kwangu? Eh?
Kamwambia
Tulia.
Hivi unaelewa kwamba mke anauma? Unaelewa? Unaelewa kwamba mke anauma? Au unakuja tu unajiingia tena chumbani kwangu kwenye kitanda cha kwangu, godoro la kwangu, mlango wa kwangu, unanisaidia kulipa kodi wewe?
naomba unisamehe tu, mama amenisubiri nyumbani.
Kijana mimi kaka.
Eh?